Namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa balozi wa Glanti Care Tanzania Limited, niko fresh, niko fire, niko moto kweli.
Ah, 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 ah.
Niko moto.
Sasa nianzie wapi?
Niko kileleni, niko moto. Unajua mtu anapokaa kileleni inabidi kidogo umwanzie kwa mapozi.
Eh.
Usije kichwa kichwa utakuja kudharirika. Ubaya ubwera, ubaya ubwera uko pale pale bro.
Bana mnyama kileleni. Mnapiga?
Si masiala bro, ukitaka kujua umuhimu wa makalio we kalia kichwa.
Ah, bwana wewe.
Ndio nakwambia, ukitaka kujua umuhimu wa makalio we kalia kichwa, ndio utajua makalio yana umuhimu gani.
Eh.
Mwenyezi Mungu alituweka tukalie makalio, hatukalii kichwa.
Kwa kuna mtu kakalia kichwa.
Ndio maana yake.
Nani huyu?
Ubaya ubwela uko pale pale bro, mshamba elewi hiyo.
Eh. Bana hongereni kwa ushindi leo.
Pamoja pamoja na mzungu auzi mkaa kakangu.
Ah, bwana.
Mzungu auzi mkaa. Tumejipanga, tuko fire, tuko moto bro. Si masiala, tuna bonge moja la timu kubwa sana Simba Sports mwako. Tuna enjoy wana Simba sasa hivi, hatuna stress, hatuna nini, hatuna mazonge.
Pengine
Tuko vizuri mno, tuko vizuri mno.
pasi kama ngapi leo zimepigwa?
Leo pasi zilikuwa nyingi sana. Leo pasi ilikuwa milioni 995,000. Pasi milioni 995,000. Sio nyingi kivile.
Ulizihesabu kwa muda gani?
Na tumepiga pira Chasambi. Tumeenjoy wana Simba, pira la kasi, pira la kuenjoy, pira la kufly, pira Chasambi bro. Tuna enjoy wana Simba.
Kwa siku hizi sio pira biriani tena, ni pira Chasambi.
Kila mechi na tagi mingi yake. Hawa jela jela tungetaka tuwapige pira Zuku Mselebende tungewapigia. Pira Zuchu tungewapigia, lakini tumepiga pira Chasambi.
Kwa kuna pira Zuchu,
Lipo pira Zuchu hilo. Hilo moja.
pira mserebende.
Zuku Mselebende. Yaani kuna mipira mingi. Unaangalia tupige pira gani? Tupige labda tunaangalia urekebishwaji wa tabia.
Umepata mwaliko kwenye harusi?
Yaani kila pira na design lake. Leo tumepiga pira Chasambi.
Mwaliko kwenye harusi ya Azizi.
Wana Simba tumefly, wana Simba tuna enjoy kama unavyotuona, kama mimi mzee wa mipasi mimi na enjoy tu kaka.
Bana mwaliko umepata?
Upi tena?
Wa shughuli ya Azizi Mapenzi.
Wa shemeji. Sija ule benyewe kwa benyewe. Watu kama sisi na kwa ngumu kwenda sehemu kama zile.
Lakini mke ni ubaya ubwela tu.
Pamoja ubaya uwe, lakini si hadi ualiko. Unajua sio kila tuvamiage sherehe. Japo jamaa jana nilitaka niende, walikuwa wana keki ile ya birthday ya miaka 90. Wamesahau Meja Isamuhyo, nasikia keki yao wamesahau, na waliandika miaka 90, miaka 90, afu jina wakaeka Chasambi. Wamesahau. Taarifa zao tunazo. Yaani habari zao tunazo, zetu hawana.
Ah, bwana we.
Zao wao sisi tunazo. Zetu hawana.
Hawana.
Kama ilivyokuwa kwenye mashindano ya kimataifa, hawamo. Ubaya ubwela uko pale pale kakangu.
Mnapiga, mnafunua, mnalala mbele.
Kama kawaida kakangu, tukutane Katari tarehe 20 humo wewe.
Kwenye nini?
Kwenye draw bro, watakucheka.
Almasri, Stellenbosch au ASEC Mimosas?
We umo Qatar, Katari umo Qatar.
Nani unapangwa naye pale?
Sema Qatar.
Kuna watu hawamo. Qatar. Na sio Qatar, Doha.
Qatar au umo? Basi tukutane do Qatar.
Bwana, pasi milioni katika mabao ya leo, bao gani limekukosha zaidi?
Yote matatu bro, nimeenjoy sana.
Lipo lilokukosha, lilotengenezwa, likapikwa, likapikika.
Yote matatu, dozi mara tatu yote. Sema lile la Chasambi lile, kichwa kilikuwa kinaniuma chenye kimepotea.
Ehe. Ah.
Kama nimekula dawa kupunguza maumivu.
Kwa bao la Chasambi limepunguza maumivu.
Ladha kichasambi. Propera machine. Ladha kichasambi, propera machine.
Walisema kibegi kitakuwa Meja Samunyo cha Chasambi kwa ajili ya mpunga. Wameshampatia kijana mpunga walomwahidi.
Watamdhulumu. Watamdhulumu. Nasikia wamechangishana hela wamegawa. Wameenda kulipa keki walionunua miaka 90. Taarifa zao tuna, yani za wao tunazo, zetu hawana.
Lakini sherehe si leo.
Sherehe yao wanafanyia pale pale Meja Isamuhyo au wapi?
Eh?
Maana jana Togo alishaingia nzi Tobailai.
Nikuulize wewe, pacha wako anafanyia wapi?
Ndio sijajua, sema naye swaiba yangu pale kipenzi kweli kweli wa Yanga Afrika anaitwa Aliwatani Amza Mnyika. Atanambia yule ana baya mtu wa football, atanialika, kinialika mimi nitaenda.
Unaona kwamba na nyie mtakaa kwa muda mfupi kama status katika msimamo wa ligi?
Hii sio status bro. Hawa wamekaa kifurushi cha, waliambiwa unajua kile kifurushi tunachoambia kifurushi cha wiki, si ndio maana yake? Kinategemea na matumizi yako. Kifurushi cha wiki unaweza ukatumia siku mbili, matumizi yakawa ovyo, yakawa kushne, ndio kilichowakuta. Wametumia muda mchache, matumizi ambayo sio stahiki. Kifurushi cha wiki kimeisha siku mbili. Tumerudi benyewe kwa benyewe.
Yenyewe
Bana
Benyewe kwa benyewe.
Wanasema kwa muda tu mmeshikilia kwa muda hicho kifurushi.
Ndo wewe mshambarewi bro, ukitaka kujua umuhimu wa makalio narudia kukwambia kalia kichwa.
bana
Alaala pasi milioni vidole.
Wao wanasema kwamba mmeshika tu nafasi hiyo ya kwanza kama status ya kwenye WhatsApp. Wanaamini kwamba
Status si mwisho kesho eh? Baada ya masaa 24 kesho nitafute tena afu niangalie mimi si bado si Sipo pale juu kama nimepanda aeroplane. Kesho
Kwa hiyo unaamini kwamba mtaendelea kubaki hapo?
Target yetu kwa kweli kwa kumweka Mungu wetu tuchukue kabisa ubingwa.
Ubingwa. Lakini wao wanasema kwamba wanachotaka wao wenyewe mshinde mechi zenu na wao washinde mechi zao. Mkikutana tu wachukue pointi 3.
Sasa kama hivyo washaanza kusema mechi zao, sisi eti tunatia mkono. Sasa si nashangaa kwani ile mechi ya jana pale ulimuona Ateba anacheza
Nje ya uwanja mambo ya mazingaombwe yamefanyika wanasema.
Bro.
Mazingaombwe.
Samahani lakini si wengine wafuasi wa Kuhani Musa bwana, mambo hayatuhusu bro.
Wanasema mlimwaga maji pale na chumvi na vitu vingine kabla ya mechi kuanza.
Sasa maji na chumvi. Hilo nalijua wenyewe, washindo na walegee. Si walikujaga uwanja huu, umenikumbusha.
Kwa hiyo
Unajua nakula sana samaki kutoka Kamanga Feri kule kwa rafiki zangu wakina Mlisho Transporter. Walikuja uwanja huu wakawa wanamwaga mwaga maji na kumbe wakajua kibao kimegeuka vile. Sisi hatuna hiyo kitu bro. Sisi tunamtanguliza Mungu wetu mbele, tuna kikosi kilichokuwa sahihi. Wakae waelewe. Wanapata tabu sana. Ukweli wenyewe wanaujua, wanakwama wapi, wanashindwa kuambia watu wao.
Ukweli wanasema ni nyinyi, kikwazo ni nyinyi hapo.
Bro, mimi nawapa faida sasa kwa wale mashabiki wa football Afrika Mashariki na Kati na Afrika mpaka kwa wale watani watu wa football. Wakati sisi tunaacha wachezaji wenye umri ambao kwenye mfumo wa Pep Messi. Kama unakumbuka ule mfumo wa Pep Messi, yani ule mfumo wa uzeni, yani unakukataa, yani akiba uzeni unakuwa upo.
Una maana gani hapo?
Sisi baada ya kuacha wale wachezaji tukachukua wachezaji wenye umri mdogo. Wao wakawabeba wao. Kwa wakabeba wale matatizo wakayaweka kwao. Baada ya kutafuta wachezaji wenye quality ya hali ya juu, ndio izambi inayowatafuna wao.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wao wana wachezaji wazee?
Bro.
Una maana gani kusema mmeacha wachezaji vijana? Mmechukua vijana vijana na mmeacha wachezaji ambao watu wazima.
Bro.
Una maana gani?
Hata kama kusoma bro hujui. Chasambi leo hii ujue Chama anamwamkia shikamoo babu, unalijua?
Chama mwenyewe anasema amepishana naye miaka 3 tu. Na Chasambi miaka 3.
Kapishana na Chasambi mitatu. Watakukamata wewe au ndio ulitaka cheti cha uraia?
Sasa wao wanasema hivyo.
Isiwe wewe ndio ulitaka vyeti vya uraia na wewe uwe raia wetu.
Wao wanasema hivyo kwamba pamoja na wachezaji
Si wao huko.
Wako wapi?
Hao huko.
hao wakubwa lakini wanacheza.
Hao.
Wamekuwa.
Wale pale.